Zangu wapendwa, waimbaji wanatusihi mimi na wewe tuweze kutuliza mioyo yetu kwa Bwana, maana pasipo Mungu sisi hatuwezi lolote. Njoo kwake Mungu naye atakubariki. Amina.
Moyo wangu tulia kwa Bwana,
Upae moyo
ndani ya Bwana, ndani ya Bwana,
moyo wangu mimi,
moyo wangu tulia kwa Bwana,
upae moyo
ndani ya Bwana, ndani ya Bwana.
Nikufananishe na kitu gani? Huu moyo wangu unanidanganya,
Watamani mambo mengi yanayopita, yaliyo katika ulimwengu huu. Naomba
Nikufananishe na kitu gani? Huu moyo wangu unanidanganya,
watamani mambo mengi yanayopita, yaliyo katika ulimwengu huu. Naomba
Moyo wangu mimi,
moyo wangu
upae moyo
ndani ya Bwana,
moyo wangu mimi,
moyo wangu
upae moyo
ndani ya Bwana.
Wapendwa, Bwana ni mwema na wakati wote. Basi nipende kualika kabisa katika sabato hii ya leo, sabato takatifu, nipende kualika wote ambao tumeweza kufika hapa, niwakaribishe basi kwa kuanza kipindi chetu. Tusimame na wimbo namba 80, wimbo ambao tuna ufahamu vizuri kabisa. Basi tutaimba wimbo namba 80. Tupe moto wa uhai uliowaka zamani, uliowaongoza juu wazee watakatifu. Wapi roho iliyokaa moyoni mwa Ibrahimu, kadhalika ndugu Paulo aliwezeshwa na moto. Neema yako haina nguvu siku hizi sawa kama wakati wa Musa, Ayubu na wa Eliya. Zamani za kale Bwana, kumbuka na kwa rehema, ziuishe roho zetu kwa Roho Mtakatifu. Basi nipende kualika tuweze kupiga magoti tuweze kupata ombi. Basi tuombe. Baba yetu mwema, rafiki yetu mpendwa, asante kwa nafasi hii ya pekee na ya thamani katika maisha yetu ambayo umeweza kutujalia watoto wako. Jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu umetuwezesha masaa haya.
Kuja mbele zako Bwana, umetusafirisha salama tokea tumefungua sabato yako takatifu na mpaka masaa ya asubuhi tena umeweza kuwa pamoja nasi. Jina lako litukuzwe. Tunapokuja mbele zako Baba yetu kwa ajili ya kujifunza maneno yako, kwa ajili ya kurudisha shukrani zetu mbele zako, kwa ajili ya kutafakari mapenzi yako, tunakusihi Bwana, endelea kutufundisha watoto wako, endelea kutunyenyekeza tujifunze chini ya utukufu wako. Neema yako ikawe pamoja nasi, ikatulinde sote kwa pamoja tunaoisikia sauti hii, tukaweze kuandaliwa kabla hatujachelewa. Na masaa haya tunaenda kuona mambo ambayo wengi tutakuwa nayo ambayo kimsingi hayatatusaidia. Hivyo tusaidie Bwana kabla hatujakutwa na hayo mambo ambayo umekwisha kuyatabiri, tusaidie tusiweze kuwa nayo. Tusaidie kila mmoja wetu akajikane nafsi kwa ajili ya kuamua kuishi ukweli wako. Neema yako yatosha, tunaamini Bwana utatusaidia, sio kama sisi tutakavyo Bwana, bali mapenzi yako yatimizwe. Ni kupitia jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu tumeomba na kuamini, amen. Basi karibuni katika kipindi kizuri ambacho tunaenda kujifunza mambo mengi ambayo hususani tumekuwa tukijifunza hasa dakika hizi za mwisho karibu kabisa na kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu. Tunaona kabisa kwamba tunaishi wakati wa mwisho, tupo ukingoni mwa kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu. Lakini swali ni kwamba nimejiandaaje? Umejiandaaje? Karibuni wote ambao naweza kufika hapa na wale ambao mtakaopata masomo haya katika mitandao ya kijamii, basi wote kwa pamoja karibuni tunapoenda kujifunza somo la leo, siku ya Sabato ya leo, tukiwa kabisa katika mazingira haya mazuri, upepo mzuri, mazingira mazuri ambayo yanaonyesha asili bado inapendeza, eh? Japo kuwa dunia imeharibiwa na dhambi, lakini bado tunaweza kuona utukufu wa Mungu katika vichache vilivyosalia ambavyo Bwana bado anajidhihirisha kupitia hivyo. Kwa hiyo tunapoona mimea, majani ya mti yanavyo stawi, tunavyoona upepo unavyopuliza kwa namna ya pekee, kivuli cha namna ya pekee. Kwa hiyo bado tunaona sura na utukufu wa Mungu, bado tunauona kupitia hivyo vitu. Basi mpenzi mtazamaji, ni kualike kabisa katika somo la pekee ambalo tutaona kwamba shughuli za watu wa Mungu au masalio baada ya kufungwa kwa mlango wa rehema, wengi watakutwa katika hali gani? Tunapojifunza haya wapendwa, lengo tu tusije tukabakia huko. Lengo haya yaliandikwa ili yaweze kutuonya sisi tunaoishi katika miisho hii ya ulimwengu, sisi ambao tunaishi kabisa karibu na kufungwa kwa historia ya ulimwengu. Kwa hiyo mambo yote yaliandikwa ili kutuonya sisi, na Mtume Petro basi anatuambia kwamba kitabu cha Petro, twende kitabu cha Petro, waraka Petro anaendelea kutukumbusha, na sisi hatuna budi basi kuendelea kuyakumbuka maneno ambayo wamekwisha kutuambia katika Petro ya pili, waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza, maandiko yanasema nini? Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 12 anasema hivi: kwa hiyo nitakuwa tayari kuwakumbusha hayo siku zote, ijapokuwa mnayajua na kuthibitishwa katika kweli mlionayo. Lakini Kiingereza anasema katika ukweli wa leo, present truth. Kwa hiyo anasema atakuwa tayari kutukumbusha ijapokuwa tunayajua, lakini yuko tayari kutukumbusha. Anasema 13, nami naona ni haki maadamu nipo mimi katika maskani hii kuamsha kwa kuwakumbusha. Kwa hiyo kumbe Petro anatuambia, anatukumbusha, na hivyo Mungu ndiye amekuwa akitukumbusha kupitia watumishi wake.
Na kama anatukumbusha, lazima tujue kabisa na sisi tuna kazi ya kufanya wapendwa. Kitabu ni cha Zaburi, Zaburi ya 91. Zaburi ni ya 91. Tufike hapo wapenzi watazamaji na wasikilizaji, Zaburi ya 91. Somo ambalo tunaenda kuangalia ni shughuli za watu wa Mungu baada ya kufungwa kwa mlango wa rehema. Ndilo somo ambalo tunaenda kuangalia. Zaburi 91 aya ya kwanza inasema, aketie mahali pasili pake aliye juu atakaa uvuli wake, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiyo kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Anasema aketie mahali pake aliye juu. Ni nani huyu anayeketi mahali pake aliye juu? Yule ambaye ataamua kujua Mungu anataka nini, Mungu anatusihi nini, yule ambaye atajua mapenzi ya Mungu ni nini, yule ambaye atayatenda, huyo tu wapendwa, ndiye anasema atakaa salama. Na nini? Fungu la tatu anasema, maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo. Kwa hiyo wapendwa, Mungu atatuokoa katika tauni, kwanza katika mtego wa mwindaji na katika tauni inayoharibu. Maana yake kuna dunia hii tunaona baada ya dhambi, tunaona baada ya dhambi kuingia, dunia iliharibika, kila kitu kilikaa katika hali ambayo sio shwari. Kwa hiyo dunia ikazidi kuwa mbaya kuliko maelezo. Kwa hiyo vitu vingi vikaharibika, wanyama ambao hawakuwa wanamla mwanadamu, wanyama wakakasirika na wenyewe wakawa wanamla mwanadamu, mwanadamu naye akakasirika naye akaanza kula wanyama. Hivyo hivyo mwanadamu na wanyama wakawa katika vita, katika msuguano. Yote haya ni matokeo ya dhambi. Mwanadamu anamchukia mwanadamu wenzie, mwanadamu anamuua mwanadamu wenzie. Yote haya ni matokeo ya dhambi. Kwa hiyo dunia ikawa katika hali ya kuto kutulia, na hivyo hata ardhini pia tunaona kwamba mambo yaliharibika, vitu vikaunganika, vikatokea mioto inasukwa chini ya ardhi. Hayo tutakuja tuyaangalie baadaye kwamba namna gani tupo juu ya hatari kubwa. Unajua wengi wanavyoona hivi tunaishi hivi, lakini hatujui kwamba tupo katika hatari kubwa. Ni Mungu tu ametushikilia kwa mkono wake, ndiyo maana tupo hai. Lakini nataka nikwambie, tutakapofikia hatua tukajitenga mbali na Mungu, ni tunaenda kuangamia, kwa sababu shetani huyu mwindaji muda wote yupo kwa ajili ya kutuangamiza. Kwa hiyo tutakapotoka tu zaidi kwenye uwepo wa Mungu, rehema ya Mungu tutakapoikataa kwa kiasi chake, basi Mungu tena hana namna ya kutusaidia. Na hivyo Mungu anapotupa maelekezo yake, wapendwa, anatusihi tuendelee kumtegemea ili atuwezeshe, atulinde dhidi ya adui huyu ambaye ana mitego mingi. Fungu la 4 anasema, kwa manyoya yake atatufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale ulukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri. Umeona hicho kitu? Yaani maana yake ni kwamba Mungu atatulinda katika mashambulizi ya shetani ambayo nia yake kubwa ni kutuangusha. Sasa yapo majaribu ambayo Mungu atayaruhusu yapite kwetu, na sio kwamba Mungu anafurahi kutuona tukipita katika hayo majaribu, hapana. Lakini Mungu ataruhusu tu tupite kwa sababu anajua kabisa kwamba majaribu hayo yanatuandaa. Majaribu hayo yanatuandaa kufanya nini? Kusimama. Sio kwamba Mungu anafurahi sisi tukiweza kupitia changamoto ambazo wakati fulani tunapitia. Kwa hiyo tutaenda kuangalia vitu hivi. Kwa mfano, nitakuonyesha tu kwamba Mungu anasema nini kuhusiana na hivyo vitu ambavyo vinatokea. Tuchukue kitabu cha Pambano Kuu. Na Mungu wapendwa, hataweza kutusahau. Hataweza kufanya nini wapendwa? Kutusahau, wala hataweza kutuacha tuweze kuangamia. Kwa mfano, chukua kitabu chako cha Pambano Kuu. Kumbuka somo tunaenda kuangalia shughuli au mambo ambayo tutakutwa tunayatenda Mlango wa rehema ukifungwa. Kwa mfano ukisoma Pambano Kuu sura ile ni ya sura ya ngapi hii? Ngoja wale wanaotamani kuona sura ni sura ya 39, wakati wa taabu. Wakati wa taabu hata Mungu ameahidi atatulinda. Katika sura hiyo ukurasa wa 518 Pambano Kuu Kiswahili, Kiingereza ni 625 26 hapo. Anasema hivi, je, anasema Bwana atawasahau watu wake katika saa hii ya kujaribiwa? Mungu atawasahau watu wake katika saa ya kujaribiwa. Anasema, je, alimsahau Nuhu mwaminifu wakati hukumu zilipousulu ulimwengu wa kale wa kabla ya gharika? Hebu sikiliza wapendwa. Nabii anauliza, je, Bwana atawasahau watu wake katika saa hii ya kujaribiwa? Anasema, je, alimsahau Nuhu mwaminifu wakati hukumu zilipousulu ulimwengu wa kale wa kabla ya gharika? Je, alimsahau Lutu wakati moto uliposhuka kutoka mbinguni kuiteketeza miji ya tambalale? Na hapa tutaenda kuiangalia haya masomo vizuri. Zote hizi ni ghadhabu ambazo shetani alizisababisha. Dunia ya wakati ule ikiwa imechemka kwa sababu ya uovu. Mungu alipokuwa ameshikilia watoto wake, watu wake, lakini wengi walikataa kushikilia mkono wa Mungu, kwa hiyo wakaamua kuuachilia, na hivyo dunia ambayo ilikuwa imeharibiwa, mfano wa ile nini mnaita mioto iliyo chini ya ardhi, mnaita nini? Mnaita nini? Yes, volcano hizo, magma zilikuwa chini zikiendelea kuchemka, dunia ikijichemsha. Kwa hiyo mwisho wa siku walipotoka kwenye rehema za Mungu, aliyekuwa anawashikilia ni Mungu. Kwa hiyo walipozidi kutanga mbali na rehema zake, walivuna kile ambacho walikuwa wamekipanda. Nataka nikwambie Mungu tu mpaka sasa hivi kwani mmeshawahi kusikia kwamba malaika wanne wanashikilia nchi za dunia? Si mmesikia hiyo? Na ipo kwenye Biblia, si ndio? Yes. Hivi unaelewaje malaika wanne wameshikilia pande kuu nne za dunia? Yaani maana yake ni kwamba malaika, uwepo wa Mungu ameshikilia tu watoto wake ili aweze kutuonyesha upendo wake. Huenda kwa sababu ya kuona upendo wake tukamkimbilia ili azidi kutukinga. Lakini nataka nikwambie, Biblia iko wazi, malaika wale watakapoachia, utakuwa na hali ambayo haijawahi kutokea. Kutakuwa na uharibifu ambao haujawahi kutokea. Nataka nikwambie, tuko tu kama tumening'inia kwenye mkono wa Mungu hivi. Yaani maana yake tunavyong'ang'ana kutoka kwenye mkono wa Mungu ni kwenda kupotea, hujawahi kuona. Sikiliza, Mungu hata wasahau watoto wake. Anasema hakuwasahau wote. Anasema, je, alimsahau Yusufu alipokuwa amezungukwa na waabudu sanamu Misri? Je, alimsahau Eliya wakati kiapo cha Yezebeli kilichomwogopesha kutokana na maangamizo ya manabii wa Baali? Je, alimsahau Yeremia katika shimo la giza na baya mno la gereza la nyumba yake? Oh. Anasema, je, aliwasahau mashujaa watatu katika tanuru la moto au Danieli katika tundu la simba? Hapana wapendwa, Mungu hatamsahau mtoto wake mpendwa ambaye atakuwa mwaminifu. Na tutaangalia hata kama Bwana akiruhusu watu wake kufa, kile kifo kitakuwa ni ushindi. Kwa hiyo katika, kumbuka, tunaelewa katika mafundisho tunayojifunza kuna watu wale 144,000 ambao tunaona kwamba wale watakaopita kwenye taabu ya Yakobo wale hawataonja mauti. Yesu atakuja atawakuta wako hai. Lakini hapa tunazungumzia wale ambao Mungu ataruhusu hata wafe huku nyuma. Maana yake kifo chao kitakuwa ushindi, kama vile kifo cha Kristo. Kifo cha Kristo hakikuwa kushindwa, ila kilikuwa ni ushindi. Kwa hiyo itakuwa ni ushindi. Kifo chao kitakuwa ni ushindi. Nataka nikwambie kwamba kifo cha watu wa Mungu, kifo cha wenye haki kitakuwa ni ushindi. Kitabu ni cha, kabla hatujasoma hapo, twende tuchukue Biblia yako tuone katika kitabu cha Ufunuo 3:10. Nataka nikwambie mpendwa, Ikiwa kama tutasikiliza maelekezo ya Mungu tutakaa salama, lakini kama hatutasikiliza maelekezo ya Mungu hatutaweza kukaa salama wapendwa, hatutakingwa. Funuo 3 mstari wa 10 anasema nini? Funuo 3:10 anasema, kwa kuwa umelishika neno la subira yangu. Kwa kuwa umelishika neno la nini wapendwa? La subira yangu. Anasema mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kujaribiwa. Biblia ya Kiswahili imeandika kuharibiwa, lakini Kiingereza ni kujaribiwa. Sikiliza, katika saa ya kujaribiwa iliyo tayari kujia ulimwengu wote, kuwajaribu wakao juu ya nchi. Anasema kwa kuwa umelishika nini wapendwa? Neno la subira yangu. Neno maana yake nini? Maelekezo ya Mungu. Neno maana yake nini? Tabia ya Mungu. Neno maana yake nini? Kila Mungu ambacho ametusii ushauri wa Mungu tutakaa salama, lakini tukipuuzia ushauri wa Mungu wapendwa, hatutakaa salama. Ufunuo 14 mstari wa 12. Kumbuka Ufunuo 3:10 nasema kwa kuwa umelishika neno la subira yangu. 14:12 Ufunuo anasema nini? Anasema hapa ndipo penye subira ya nini wapendwa? Ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na kuwa na nini wapendwa? Na kuwa na imani ya Yesu. Wale tu watakaolindwa wapendwa ni wale ambao wanashika amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu Kristo. Lakini kama tutaendelea kucheza katika dhambi wapendwa, hatutalindwa katika saa hii inayokuja mbele yetu kujaribu ulimwengu wote, kumjaribu kila mwanadamu. Kila mwenye uhai atajaribiwa mpendwa. Swali ni kwamba utakuwa upande gani? Nitakuwa upande gani? Sikiliza kitabu cha Pambano Kuu, Pambano Kuu kurasa wa 438 Kiswahili, lakini Kiingereza ni sura hata Kiswahili sura ni ya 32 mitego ya shetani, ukurasa ni wa 438 Kiswahili, lakini 528, 528, 29 Kiingereza anasema nini? Wafuasi wa Kristo, aya ya pili kutoka ya tatu kutoka mwisho, anasema wafuasi wa Kristo wanaelewa kidogo sana kuhusu njama ambazo shetani na majeshi yake wanazopanga dhidi yao. Sikiliza. Anasema wafuasi wa Kristo wanaelewa kidogo sana kuhusu njama ambazo shetani na majeshi yake wanazopanga dhidi yao. Lakini yeye Kristo anasema akae mbinguni atazibatilisha ila zote hizi kwa ajili ya kuyakamilisha madhumuni yake makuu. Sikiliza, anasema nini? Bwana anaruhusu watu wake wawekwe kwenye tanuru la mateso. Wakati fulani unaweza ukapitia shida, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu. Wakati fulani unaweza ukapitia shida fulani. Wakati mwingine unaweza ukajaribiwa kabisa, lakini nataka nikwambie Mungu hatakusahau. Na ukiona ameruhusu lile jaribu, ujue kwamba ataweka na mlango wa kutokea. Nataka nikwambie hakuna jaribu ambalo litampata mwanadamu, hakuna jaribu ambalo litakupata isipokuwa kwanza limepimwa katika mizani ya Kristo mwenyewe na kuona kwamba hili mwanangu atalishinda kwa sababu ananitegemea. Sikiliza, anasema Bwana anaruhusu watu wake wawekwe kwenye tanuru la mateso. Sikiliza vizuri hapa. Bwana anaruhusu watu wake wawekwe kwenye tanuru la mateso ya majaribu makali, sio kwa sababu kwamba yeye anafurahishwa katika dhiki na mateso yao. Sio kwamba Mungu anafurahishwa tunapopitia mateso fulani. Anasema sio kwa sababu kwamba yeye anafurahishwa katika dhiki na mateso yao, bali kwa sababu hatua hizi ni muhimu sana kwa ajili ya ushindi wao wa mwisho. Sio kwamba Mungu anafurahi wewe unapotengwa nyumbani kwenu. Sio kwamba Mungu anafurahi wewe unapofukuzwa nyumbani kwenu. Sio kwamba Mungu anafurahi wewe unapokosa wakati fulani pesa, wakati fulani unakosa mahitaji, wakati fulani unakosa hata msaada fulani. Sio kwamba Mungu anafurahishwa katika dhiki tunazopitia, lakini tuelewe kwamba Mungu anatuambia kwamba, anasema, narudia tena hapo, sio kwa sababu kwamba yeye anafurahishwa katika dhiki na mateso yao, bali kwa sababu hatua hizi ni muhimu sana kwa ajili ya ushindi wao wa mwisho. Kumbe wakati fulani tunapopitia kwenye majaribu hayo, hatua hizi ni ushindi.
Hatua hizi ni muhimu sana kwa ajili ya ushindi wao wa mwisho. Sikiliza, anasema daima yeye asingeweza kuwakinga kwa utukufu wake mwenyewe kutoka kwenye majaribu, kwa sababu lengo mahususi ni kuwatayarisha kwa ajili ya kupambana na vishawishi vyote vya uovu. Kwa hiyo wakati fulani, wapendwa, tunapitia changamoto, sio kwamba Mungu anafurahishwa, hapana. Mungu hafurahishwi katika hayo tunayoyapitia, lakini anajua kwamba hatua hizi ni za muhimu sana kwa ajili ya kuandaa watoto wake kwa ajili ya kusimama katika pambano linalokuja mbele yao. Wapendwa, sikiliza, Mungu anaendelea kutuambia tuweze kung'ang'ania ahadi zake, tuendelee kushikilia maelekezo yake, tuendelee kung'ang'ania ahadi zake, na ndipo tu tutaweza kuwa salama. Wapendwa, hatutakuwa salama ikiwa tunajitegemea wenyewe, ikiwa hatu mtegemei Mungu. Sikiliza, anasema nini Yakobo 1, kitabu ni cha Yakobo. Yakobo 1 anatuambia nini? Yakobo 1 mstari ule wa kwanza anasema, Yakobo mtumwa wa Mungu na wa Bwana Yesu Kristo kwa kabila 12 waliotawanyika. Salamu. Anatuambia salamu gani? Anatutia moyo mtu wa Mungu huyo. Anasema ndugu zangu, fungu la pili, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu. Anasema ndugu zanguni, hesabuni kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Oh. Anasema tukitambua kwamba kujaribiwa kwa imani yetu kutaleta saburi. Saburi ni nini? Patience. Saburi nini? Uvumilivu. Utatupatia subira. Na hii subira, wapendwa, ambaye tumekwisha kwenda hapa, ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Imani ya Yesu ilikuwa ni ipi, wapendwa? Imani ya Yesu ilikuwa ni kustahimili. Yesu alijaribiwa, wapendwa, katika ulimwengu huu alijaribiwa kiasi ambacho hakuna mwanadamu amewahi kujaribiwa hivyo, lakini nataka nikwambie Yesu alishinda. Uvumilivu wa Yesu alishinda. Sikiliza, tenda kuangalia hapo. Sikiliza, alishinda kila jaribu, alishinda. Na kwa sababu ya kushinda huko, tutaenda kuona kwamba na sisi tutashinda. Fungu la 4 anasema saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na wakamilifu bila kupungukiwa na nini, wapendwa? Bila kupungukiwa na neno. Pambano kuu, pambano kuu. Wapendwa, nataka nikwambie dakika hizi za mwisho tunaweza kusimama. Pambano Kuu 510, 510 Kiingereza, Pambano Kuu tunaenda kuangalia 510, kitabu cha Pambano Kuu Kiingereza. Anasema nini? Anasema nini? 510 Kiingereza, Pambano Kuu. Kiswahili ni 423, sura ni ya 31, sura ya 30 aya ya mwisho. Anasema nini? Anasema shetani alimshambulia Kristo vibaya kwa majaribu yake makali sana na ya uelevu wa hali ya juu sana. Anasema lakini alishindwa katika kila jaribu. Lakini alishindwa katika kila jaribu. Anasema vita hivyo vilipiganwa kwa niaba yetu, vita hivyo vilipiganwa kwa niaba yetu. Anasema ushindi huo unafanya iwezekane kwetu kushinda. Anasema Kristo atawapatia nguvu wote wanaoitafuta. Kristo atawapatia nguvu wale wote wanaoitafuta. Na anasema nini? Hakuna mtu anayeweza kushindwa na shetani pasipo yeye mwenyewe kukubali. Wapendwa, wakati fulani tumepitia changamoto ambazo tunakata tamaa kabisa, tunasema oh, Mungu umeniacha, Mungu umeniacha. Nataka nikwambie Mungu hajawahi kuacha mtu na hata kuacha. Tumekwisha kuona kwamba anaporuhusu wakati fulani shida fulani zipite kwako, sio kwa sababu anafurahishwa. Anajua kabisa anaruhusu hayo kwa sababu yanakuandaa kwa ajili ya kusimama, kwa ajili ya pambano la mwisho linalokuja, ambalo Ufunuo 3:10 tumeona kuna saa ya kujaribiwa itakuja kwa kila mwenye mwili.
Lazima atapitia katika kipimo cha kujaribiwa. Sikiliza penzi mtazamaji na msikilizaji wangu, kwa hiyo anasema kwamba hakuna mtu anayeweza kushindwa na shetani pasipo yeye mwenyewe kukubali. Maana yake ni kwamba ikiwa tutaruhusu kushindwa, ni sisi tumeruhusu wenyewe, lakini Mungu hajatoa udhuru huo. Sikiliza, Mungu hajatoa nafasi ya sisi kabisa tuweze kushindwa, isipokuwa sisi wenyewe tumekubali kushindwa. Anasema shetani hana uwezo wa kutawala nia au kumlazimisha mtu kutenda dhambi. Yeye anaweza kutesa, lakini hawezi kuchafua. Sikiliza mpendwa, anaweza tu kukutesa, anaweza tu kukupigapiga, kuchapa vifimbo, anaweza kutukana, lakini wapendwa, anasema kwamba hawezi kuchafua. Sikiliza, anasema anaweza kusababisha maumivu, lakini hawezi kunajisi. Wapendwa, anaweza akakutupa hata kwenye tanuru la moto, lakini hawezi kunajisi. Hawezi kukufanya uwe dhambi, isipokuwa tu anathibitisha ushindi wako. Sikiliza, anasema ukweli kwamba Kristo ameshinda unapaswa kuchochea ujasiri kwa wafuasi wake kupambana kiume vita dhidi ya dhambi na nini na shetani. Wapendwa, kumbe anasema ukweli kwamba Kristo ameshinda, ukweli kwamba Kristo naye alijaribiwa. Waebrania, twende Waebrania. Yesu mwenyewe alijaribiwa wapendwa, alijaribiwa. Lakini tusome katika Waebrania 4 mstari wa kumi na ngapi? Wa 15. Waebrania 4, tuanzie mstari wa 14. Anasema nini? Tuanzie mstari wa 14. Anasema basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, nani huyu? Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu. 15 anasema nini? Kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu. Anasema bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Kwa hiyo kumbe tunaye kuhani ambaye ni Yesu Kristo, ambaye alijaribiwa kama sisi wapendwa, tena zaidi, lakini bila kutenda nini? Bila kutenda dhambi. Hivyo tunaye kielelezo Yesu Kristo ambaye alivaa wanadamu, alivaa mwili huu wa dhambi wapendwa, akaweza kuishi kama mwanadamu wa hali ya chini kabisa. Nataka nikwambie, hakuna maisha ambayo utaishi Yesu hakuyaishi. Hakuna udhuru wapendwa wa dhambi. Hakuna jaribu ambalo tutasema kwamba hili nimejaribiwa eti kwamba linanishinda. Wapendwa, kila jaribu na kila dhambi tunayokubali kushindwa kwayo ni tumekubali wenyewe. Wakati fulani tumekubali kujaribiwa katika hasira, katika chuki, katika manunguniko, katika kulalamika, tumejaribiwa katika haya. Lakini nataka nikwambie, sio kwamba hatuwezi kuyashinda, ila ni kwa sababu tumekubali. Lakini inawezekana kuyashinda. Sikiliza, anasema nini fungu la 16? Basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa nini wapendwa? Wakati wa mahitaji, in the time of need. Anasema basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri. Maana yake nini? Twende kabisa mbele za Mungu, twende kabisa tumwambie Bwana. Isaya 1:18 anasema nini? Basi njooni tusemezane. Ehe. Yesu anatuambia kabisa tunakuja mbele zake. Anasema leteni hoja zenu mbele zangu. Isaya 1. Isaya 1 wapendwa. Isaya 1. Isaya 1 hapo tunafika tuone Mungu anatusii kabisa. Kiingereza inaweka vizuri sana fungu hili kwa namna nzuri kabisa. Anasema nini? Isaya 1 mstari wa 18 anasema haya, njooni tusemezane. Asema nani wapendwa? Ni Bwana huyu anasema kabisa. Tena anasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu. 19 anasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Lakini anasema 20, bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa Upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Sio kwamba Bwana ndio atatuangamiza kwa upanga, tutapotea kule ambako tumechagua. Shetani atatuangamiza kama vile taifa la Israeli walipomkataa Mungu. Mungu akawaambia kabisa litakuja taifa lingine ambalo halitawahurumia. Na kweli walipitia shida wakati fulani, waliangamia kwa sababu ya kukataa sauti ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anachoeleza hapa sio kwamba yeye ndio anawaletea upanga, isipokuwa anaonyesha matokeo ya kuchagua kutokumtii yeye ni kwenda kuangamia mwenyewe. Penzi mtazamaji, somo linasema shughuli za watu wa Mungu baada ya kufungwa kwa mlango wa rehema. Ijapokuwa Mungu ametoa maelekezo haya 500, kitabu ni cha Pambano Kuu 507, 527, 527 Kiingereza, 527 Kiingereza, nasema 527, Kiswahili ni 437, Pambano Kuu. Sura ni ile ya 32. Anasema pamoja na kwamba Mungu ametoa ushahidi tele wa imani, kamwe hataondoa udhuru wote wa kutoamini. Pamoja na kwamba Mungu ametoa ushahidi tele wa imani, pamoja na kwamba Mungu ametoa kwamba kila dhambi tunaweza tukaishinda, lakini wengi bado tunaweka udhuru. Ijapokuwa Mungu ametoa maelekezo kabisa juu ya utunzaji wa Sabato, hakuna udhuru wa pendo wa kuivunja Sabato. Ijapokuwa Mungu ametoa kabisa ushahidi tele wa namna gani tuvae, muonekano wetu uweje, wapendwa. Ijapokuwa Mungu ametoa maelekezo hata ya muonekano siku ya Sabato. Ijapokuwa Mungu ametoa maelekezo juu hata ya kujipamba. Ijapokuwa Mungu ametoa maelekezo juu hata ya kunena, lakini anasema kwamba pamoja na kwamba Mungu ametoa ushahidi tele wa imani, kamwe hataondoa udhuru wote wa kutoamini. Anasema wote wanaotafuta vichaka vya kuficha mashaka yao watavipata. Wote wanaotafuta vichaka vya kuficha mashaka yao, Biblia inasema watavipata. Anasema na wale wanaokataa kukubali na kutii neno la Mungu hadi kila kikwazo kiwe kimeondolewa na kuwe hakuna tena mwanya wa kutilia kwake mashaka, kamwe hawawezi kuja kwenye nuru. Wapendwa, Mungu ametoa vielelezo vyote, Mungu ametoa maelezo yote, kila chati ameitoa, kila mstari ameutoa, kila nyayo ameonyesha ambazo tunatakiwa kukanyaga. Lakini wapendwa, Mungu hatatoa udhuru. Mungu hatatoa hata tulazimisha tunapoweka udhuru wa kutaka kutenda dhambi. Mungu hataondoa, atatuacha. Na Mungu sasa hivi wapendwa, nataka nikwambie, haji kukupiga piga hivi, kwa sababu ameshasema. Mungu anasema kwenye neno lake, haji tena kukupiga piga ukusumbua, isipokuwa tu ni sauti ya rehema ya watoto wa Mungu ambao wanaitwa kwa ajili ya kueleza. Sikiliza mpendwa, Shetani alipoenda kumjaribu Yesu akiwa ameenda kufunga katika Mathayo sura ile ya 4, Biblia inasema Shetani aliposhindwa mwisho akamuacha. Shetani wapendwa, hana uwezo wa kutulazimisha kutenda dhambi isipokuwa sisi wenyewe tumekubali. Mathayo 4, Mathayo 4, Yesu alipokuwa amepandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe. Kimsingi sio kwamba alikuwa ameenda kwa ajili ya kujipeleka kwenye majaribu. Yesu alikuwa ameenda kufunga, kama vile ambavyo wakati fulani unatoa muda kwa ajili ya kufunga na kuomba. Kwa unatoa muda ili, wapendwa, kuna pambano. Huwezi tu kuchukua Biblia usome kizembe, hakuna hicho kitu. Lazima upitie pambano, uletewe usingizi au uletewe usumbufu, vikazi kazi vingi. Kwa hiyo utajikuta hutafanya kusoma neno la Mungu. Na ukivichukulia vile vikazi kama wajibu, hutakuja usome kabisa. Yaani nazungumzia kwamba ukivichukulia vile vikazi ukaashumu kwamba ni kazi hizi na zenyewe, utajikuta wiki yote inaisha hujashika neno la Mungu, hujashika Biblia. Shetani atavipangilia hivyo vitu kuanzia mwanzo mwisho.
Kuanzia asubuhi tu unavyoamka mpaka jioni utajikuta upo kwenye kazi. Kwa lazima tujiadabishe kabisa kwenye kusoma neno la Mungu, tupate muda wa kusoma. Na hapa utakapofanya hivyo, shetani utamuona sasa ataleta vikwazo, lakini vingine ambavyo havina maana ni kuviacha. Wakati fulani hata bora uache kula, lakini ukafanye kitu ambacho Bwana amekuelekeza. Yesu tunamjifunza anasema nini? Mathayo 4 mstari wa kwanza anasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi, akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona nini? Njaa. Mjaribu akamwendea, mjaribu akamwijia. Sikiliza, mjaribu huyu yeye kazi yake ni kutujaribu. Alimjaribu katika majaribu hayo, utayasoma hapo, nadhani tumekuwa tukiyasoma, lakini narukia fungu la 11. Baada ya yote hayo majaribu matatu, fungu la 11 anasema nini? Anasema kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia. Yaani maana yake shetani alidanganya vya kutosha, lakini alikutana na yuyu Yesu akiwa na umbo la mwanadamu, akiwa na mwili wa mwanadamu ambaye anamtegemea baba yake. Wapendwa, Yesu hakuweza kujisalimisha chini ya majaribu hata kwa wazo tu. Sikiliza mpenzi mtazamaji, kitabu ni cha Yakobo, kitabu ni cha Yakobo. Wapendwa, hakuna udhuru wa kutenda dhambi, hakuna udhuru, hakuna udhuru wa kutenda dhambi. Hakuna udhuru wowote wapendwa utakaotufanya tutende dhambi. Hakuna udhuru. Udhuru tujipe tu wenyewe, lakini Mungu hana udhuru wowote. Hana kitu chochote ambacho kwamba siwezi kuishi bila kutenda dhambi. Inawezekana kabisa. Kwa hiyo lazima tumtegemee Mungu. Pale ambapo tunajaribiwa na kuanguka, ni kumuomba Mungu kusimama imara na kusonga mbele, lakini na kuamini kwamba inawezekana kuishi bila dhambi. Wengi tunaamini, yani wengi tuna imani ya ajabu, yani tunaamini kwamba hakuna mwanadamu ambaye anaweza kutotenda dhambi, na ili hali anamtegemea Kristo, na huyu Kristo ndiye anamwezesha. Huo ni uongo wapendwa. Tukiwa tuna Yesu, maana yake dhambi hatutatenda kabisa. Anasema katika Yakobo 4, Yakobo 4, Yakobo 4 mstari wa 7 inasemaje? Sikiliza, anasema hivi. Anasema Yakobo 4 mstari wa 7 anasema, basi mtiini nani? Mungu, mpingeni shetani naye atafanya nini? Atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Ninyi itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Leo tutasoma mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, anasema tumtii. Unajua kinachotusaidia kwanza kutotenda dhambi, lazima tuanze kumtii Mungu. Sasa wengi huwa tumtii Mungu, lakini huwa tunajivunia na vitabia fulani ambavyo tunaona ni vyema kwetu, alafu tunajiweka kwenye upande wa uchamungu. Wapendwa, hicho hakitatuokoa. Wapo wengi hatuendi kuzini, wapo wengi hatuendi kuiba, wapo wengi hatuendi kufanya mambo ya ajabu, lakini hatujataka kujisalimisha kwenye mapenzi yote ya Mungu, bado hatutaokolewa. Haijalishi hata kama uliishi unaonekana mwema, unaonekana sijui mpole, lakini kama hatujajisalimisha kabisa kwa mapenzi ya Mungu, bado hatutaokolewa. Sio maneno yangu, Pambano Kuu. Ngoja uone maisha ya watu wa Mungu baada ya kufungwa kwa mlango wa rehema, ndiko tunakoelekea huko. Pambano Kuu, ukurasa wa 478 Kiswahili. Ngoja twende hapo 478 Kiswahili. Oh, ngoja nione vizuri hapo, ngoja nione, natamani hapo nifike hapo, ngoja tufike hapo. Wapendwa, Mungu atusaidie sana. Ni 498, sio 478, 498. Pambano Kuu, aya tu hiyo ya mwisho. Kiingereza ni 600, 600. Sikiliza wapendwa, anachokisema. Wengi tunajivunia matendo yetu mazuri ambayo tunayatenda. Sikiliza, anasema wengi wanafanywa waamini mawazo potofu juu ya wema wao Mungu. Sikiliza, wengi tunajaribiwa kuamini mawazo yetu potofu kwa sababu tu ucha Mungu wangu unaonekana mimi ni mcha Mungu, yaani ile tu kwamba mimi siibi, mimi sizini, mimi siendi kuiba huko, sijawahi kupita huko mahali fulani nafanya vitendo viovu, nimekaa tu nyumbani, lakini bado kuna vitu nimevishikilia, bado kuna uchoyo umo ndani, bado kuna wivu umo ndani, chuki zisizo na sababu. Unamchukia mtu. Wapendwa, kwenye swala la chuki, ngoja niwaambie chuki, Mungu atusaidie. Ubinafsi ndio unaleta chuki, hasira. Hivi vitu wapendwa, ni vitu vya Yaani wapendwa, haya mambo tukiyashinda tutakuwa tumeshinda pakubwa mno. Mwanadamu ana chuki, mwanadamu ana hasira, na hii yote ni tabia ya shetani wapendwa, na tabia kubwa ya shetani ni chuki na hasira. Na hizi leo utaona wengi ndio tunadhihirisha chuki, kukosa. Maana kinyume cha upendo kimsingi ni ubinafsi, ambao ubinafsi ndio chuki hizo, hasira, wivu. Haya mambo wapendwa, kama hayajashindwa katika maisha yetu, hatutaweza kusimama. We angalia, wote mnasali, mnaabudu, lakini mnachukiana. Wote mpo kwenye imani moja, lakini chuki, hasira za ajabu ajabu. Sikiliza, anasema wengi wanafanywa waamini mawazo potofu juu ya wema wao mbele za Mungu, wanajipongeza wenyewe juu ya matendo mabaya wasiyoyatenda. Umeona hicho kitu? Wanajipongeza wao wenyewe juu ya matendo mabaya wasiofanya nini? Wasioyatenda. Alafu anasema nini? Na kusahau kuhesabu wema na matendo ambayo Mungu anawafanya wafanye, lakini wanapuuza kuyatenda. Wanasahau nini wapendwa? Wanasahau kuhesabu wema wa matendo ya Mungu. Sikiliza mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, wanasahau kuhesabu wema wa Mungu. Wakati fulani wapendwa, Mungu ametusaidia pakubwa kabisa. Wakati fulani tumepitia shida mbalimbali, tumepitia shida kubwa, lakini Mungu alitusaidia, Mungu alituwezesha, lakini nafikia wakati fulani tunamsahau. Wakati fulani Mungu ametusaidia hata kupita katika majaribu mazito makubwa kabisa, ambayo wakati fulani huenda tungeangamia, lakini tunafika mbele tunamsahau. Tunajihesabia utakatifu kwa matendo fulani tuliyoyaacha, lakini bado hatujaongoka kikamilifu. Sikiliza, anasema nini? Wanapaswa kujibu matarajio ya Mungu kwa kutoa tunda. Anawafanya wawajibike kwa kushindwa kwao kufanikisha na kutimiza mema yote ambayo wangeliweza kuyafanya. Kupitia neema yake inayowaimarisha. Umeona? Katika vitabu vya mbinguni wanaandikwa kama watu wanaoiharibu ardhi. Wanaandikwa kama watu wanaoiharibu ardhi. Wanaandikweje? Katika fahamu za Mungu, katika uwezo wa Mungu, wanaonekana kabisa wale ni wanaharibu ardhi. Sikiliza mpendwa, we utakuwa miongoni mwa watu dakika za mwisho ambao watakutwa katika hali hii. Sikiliza mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, je, utakutwa miongoni mwa watu kama hao ambao watakuwa wanaishi hivyo? Sikiliza, kitabu ni cha Matukio ya Siku za Mwisho. Matukio ya Siku za Mwisho. Twende tukaangalie sasa kiini cha somo letu, maisha ya watu wengi baada ya kufungwa kwa mlango wa rehema. Sikiliza sasa, anasema hivi, sikiliza, anasema nini? Anasema nini? Tusome hapo sasa uone itakavyokuwa. Sikiliza kwa umakini. Katika kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho ukurasa wa 179 sura ile ni ya 16. Wapendwa, wengi tunatoa udhuru kwa dhambi, wengi tunatoa udhuru kwa dhambi. Anasema hivi, Ukurasa wa 179, sura ile ni ya 16. Naomba tumwangalie huyo mtoto vizuri. Anasema hivi, wenye haki na waovu bado watakuwa wanaishi duniani katika hali yao ya kimwili. Wanadamu watakuwa wakipanda na kujenga, wakila na kunywa, wote pasipo kufahamu kuwa uamuzi wa mwisho usiotenguka umetangazwa katika hekalu la juu mbinguni. Wanadamu wote wema na waovu watakuwa duniani. Anasema nini? Wakiwa wanaendelea na shughuli zao za kupanda na kujenga. Unajua Biblia inatuambia kama wakati ilivyokuwa wakati wa Nuhu ndivyo itakavyokuwa wakati wetu, watu wakila na kunywa, wakipanda na kujenga, wakioa na kuolewa. Sio kwamba watu sasa hivi, kwa mfano, japo kuna ushauri kwamba dakika za mwisho tunaweza tukaangalia kwamba ndoa zisiwe nyingi, kuna ushauri huo. Sasa wengi huwa wakati fulani niseme tu kwamba kila mtu akiona ushauri ule unafaa basi auzingatie, ila Mungu anaposema kwamba dakika hizi za mwisho ndoa zingekuwa chache, anza kuangalia maisha yako yakoje na unatarajia kufanya. Je, hicho kitu unachokifanya ni Bwana amekikubalia? Maana kuna wakati fulani wapendwa, najua itakuwa tu hivyo. Kuna watu wengine ninajua hata dakika za mwisho hizi hawataingia huko kwa sababu hawaoni kabisa. Na wakati fulani wapendwa, unaweza ukawa hujaona wa kuunganishwa naye, usilazimishe. Ukilazimisha muungano ambao Mungu hajaukubali utalia. Narudia tena, Mungu akiwa hajakuonyesha wa kuungana naye, ni bora ukatulia, kwa sababu huenda ukalia ukifanya uamuzi bila kufata maelekezo ya Mungu. Kwa hiyo dakika hizi za Mungu za mwisho ni kumuuliza Mungu, ikiwa kwa Bwana amekupatia wa kuendana na wewe dakika hizi za mwisho, haina shida, mimi nitakwambia tu press on, go forward. Lakini ikiwa kama unaona kabisa kwamba mbona ninaona nikana kwamba sioni ambaye ninaweza kuendana naye, mwisho wa siku ukifanya uamuzi unaotaka wewe, wapendwa, utalia. Basi utahitaji kuwa na uvumilivu mwingine zaidi ya ulivyokuwa nao. Sasa swali ni kwamba utavumilia au itakuweje? Sikiliza, lakini ushauri wa Mungu ni wa kuzingatia. Kumbuka tuliangalia kila maelekezo ya Mungu, tutafute hekima yake kwenye yale maelekezo, tutaona tu hekima yake. Wengi leo, kwa mfano, unakuta mtu ameoa mke wake hazai, anamlalamikia Mungu, na wengi wako hivyo wapendwa, hatutaokolewa. Mimi nawaambia, unakuta analalamika, oh, sipati mtoto. Wakati fulani hata wazazi wanakaa, oh, mbona hamtuletei mtoto? Wapendwa, huu ni upagani, ni upagani kabisa kwa namna hii. Ngoja nikwambie, unajua hiki kitu wengi hawakisemi kwa sababu hawaoni upagani ndani yake. Unajua, ukikuta mtu kwa mfano kwenye Biblia hakuna watu ambao hawakuwa na watoto na waliishi miaka mingapi? Ibrahimu alipata mtoto, tena huyu alikuwa mtoto wa ahadi, kimsingi tu ilikuwa kwa ajili ya kutimiza maelekezo ya Mungu. Sikiliza, lakini ameishi mpaka na miaka 100 hana mtoto. Leo sisi hata mwaka hauishi, miezi tu imepita mingapi, tunalia. Na wakati fulani tunaweka na vikao, wakati fulani tunaenda hadi kwa waganga ili tupate mtoto. Nataka nikwambie, hata kama una mtoto mshukuru Bwana kwa hivyo. Tena wapendwa, Biblia inasema kuna siku moja tutakuja tulie mpaka tutawaza kwa nini hata tulizaa. Wengi hatuelewi, lakini ipo siku tutadaiwa wengine watoto tumepewa, lakini tumewalea kwa namna gani? Tutadaiwa. Na wakati fulani mwingine akipewa mtoto ndo anaanza kumtukana. Tunapewa watoto ndo tunaanza kuwaona kama ni mbuzi, tunaanza kuwaita mara bata, mara kichwa wewe, mara nini, mambo mengi. Wapendwa, tutadaiwa. Mshukuru Mungu kwa alichoruhusu. Kama ameruhusu dakika hizi za mwisho umeoa lakini mke hazai, mshukuru Mungu, kwa sababu huenda hata wakati fulani kupitia lile tatizo Mungu tu ameruhusu iwe hivyo, ili hata na wewe akupitishe wakati fulani, kwa sababu wapendwa, sio kitu kidogo kwenda kuwapitisha watoto katika jaribu linalokuja mbele yetu, sio kitu kidogo. Kutakuwa na kujaribiwa kwa imani hakujawahi kuonekana.
Ndio maana hata Biblia tu inasema ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo. Imeishia tu hivyo, ila hatujui what next, nini kinacho, hatujui, ila tutafute hekima ya Mungu katika maelekezo yake. Maana yake ndio maana nikasema kama Mungu akiruhusu uwe na mtoto, shukuru Mungu, lakini kama akiwa hajaruhusu, mshukuru Mungu. Yaani kila kitendo wewe mshukuru Mungu, ila usilalamike. Ukilalamika utavuna matunda yake, na wote wanaolalamika sio tabia ya Mungu, sio tabia ya Kristo. Sikiliza, anasema wakati uamuzi usiotenguka wa hekalu utakapokuwa umetangazwa na hatima ya ulimwengu itakapokuwa imeamuliwa milele, wakazi wa dunia hawatafahamu hilo. Taratibu za dini zitaendelezwa na watu ambao hatimaye Roho wa Mungu atakuwa ameondolewa kutoka kwao. Wachungaji wanaendelea kuendesha ibada. Na juhudi za kishetani ambazo mfalme wa uovu atatumia kuwachochea ili kufanikisha ila zake za uovu zitafanana na juhudi kwa ajili ya Mungu. Umeona hichi kitu? Kutakuwa na uamsho wa ajabu. Yaani maana yake shetani ataleta uamsho na yeye kana kwamba watu wanampenda Mungu, lakini sio. Sikiliza hiki kitu wapendwa. Na watu watakuwa wanaendesha ibada kama kawaida. Njooni tufungue Sabato, tunafungua Sabato. Njooni leteni zaka, tunatoa. Leteni pesa za majengo sijui nini, tunajenga tu magorofa. Tupandisheni mpaka juu kule, hata mpandishe mpaka mbinguni, watu wataleta. Lakini nataka nikwambie nini ambacho wengi tutakuwa hatuna tukiwa katika mambo hayo. Anasema ngano na magugu vinakuwa pamoja mpaka wakati wa mavuno. Katika kutekeleza majukumu ya maisha, wenye haki watakuwa pamoja na waovu mpaka mwisho. Sasa hapo wengi wakisoma huwa wanafikiri wenye haki na waovu watakuwa eti mle kanisani, yani kanisani kwenye jengo, watu wanatafsiri kwenye jengo. Hebu sikiliza hapa vizuri, sio kwenye jengo. Yaani mtu anafikiri kwenye jengo ndo waovu na wenye haki watakuwamo kwenye jengo. Hebu sikiliza, anasema, sikiliza, anaendelea kusema hivi, watoto wa nuru wametawanyika miongoni mwa watoto wa giza. Umeona hiyo sentence? Watoto wa nuru wametawanyika miongoni mwa watoto wa giza. Maana yake bado wacha Mungu au kanisa, maana kanisa la Mungu ni watu wa Mungu wanaozishika amri za Mungu na imani ya Yesu, ndio watu wa Mungu. Kwa hiyo kama wanashika amri za Mungu ikiwemo na Sabato, haijalishi anaishikia wapi, maadamu anaishika tu Sabato, hata kama anaishi mlimani peke yake, naye ataokolewa. Sikiliza, anasema hivi, ili tofauti iweze kuonekana na wote. Kristo alitangaza kuwa wakati ajapo, baadhi ya watu wake wanaomngojea watakuwa wamo katika shughuli za biashara, wengine watakuwa wakipanda mashambani, wengine wakivuna na kukusanya mavuno ghalani, na wengine wakisaga nafaka katika vinu. Sasa watu watakuwa katika biashara mbalimbali, watakuwa katika shughuli mbalimbali, lakini angalieni utofauti sasa hapa. Yaani wote tutakuwa duniani, lakini tofauti itaonekana kati ya watu wa Mungu na watu wa dunia. Matokeo yake yatakuwa ni nini? Sikiliza, anaendelea kusema nini? Sikiliza, nadharia ya kushuku, Kiingereza wameitumia skepticism, na elimu ile iitwayo sayansi. Nikuulize, Biblia haijawahi kuzungumzia hicho kitu? Wengi tutadanganyika kwa elimu ile inayoitwa nini? Sayansi, kwa uongo. Na hapa usikilize, na leo watu wengi wapendwa, kwenye swala la elimu, ndio ukigusia elimu watu wengi, kwa sababu tumepofushwa kule. Kwa hiyo wakati fulani hata kuyaongea haya mambo tunaogopa, kwa sababu shetani ameweka vitisho. Na waambieni tena, narudia, vitisho vitaenda. Kwanza kitisho ndio hatima ya mwisho. Shetani akishindwa kukipata kitu kwa kutumia kubembeleza, Pambano Kuu imeeleza, anatumia nguvu. Na Mungu sio Mungu wa mabavu. Shetani akiona amekudanganya, amekubembeleza, amekushawishi shawishi. Unajua Hawa alishawishiwa akakubali, ndio maana hakukuwa na nguvu, maana alibembelezwa kidogo tu akakubali. Sikiliza, ukibembelezwa na shetani ukakubali, hana shida, ila akikubembeleza ukakataa, mwisho ni kukulazimisha. Ndio yote hayo uyaone hata kwenye elimu za kidunia. Kwa sababu leo dunia unakwambia lazima umlete mtoto huku. Sasa hiyo lazima inatoka wapi? Kwa nini unilazimishe? Lazima inatoka wapi? Ujue lazima ina kitu nyuma ya pazia. Yaani kila lazima Ina kitu, maana hakuna jipya chini ya jua. Ukiona kuna lazima ujue kuna kitu ambacho kimewekwa kule nyuma ili kuja kuendesha ajenda zao. Sawa jamani? Kwa hiyo kwenye masuala kama hayo ujue kwamba kuna kitu ambacho wamekiweka. Haya, sasa naomba tuangalie hapa, ngoja tuone huku kama tutapata hiki kitu ambacho ninatazamia kukiona. Haya. Haya, sasa hebu tusome kwanza hapa. Anasema hivi: nadharia ya kushuku na elimu ile itwayo sayansi vimedhoofisha kwa kiwango kikubwa imani ya ulimwengu wa Kikristo katika Biblia zao. Hapa msikilize, ni nabii huyu ameandika haya mambo muda mrefu sana. Muda mrefu sana nabii ameandika. Sikiliza, anasema hivi, narudia hii sentensi: nadharia ya kushuku skepticism na elimu ile itwayo sayansi vimedhoofisha kwa kiwango kikubwa, na Biblia inaita elimu itwayo kwa uongo sayansi. Kiingereza inatumia sayansi so false called, yani elimu ile itwayo ya uongo. Sasa sikiliza, na leo tunafundishwa sayansi za uongo, lakini wengi tumekubali kwa sababu tu imechanganyishwa nuru na giza pamoja. Na wapendwa wazazi wengi tutakuja kulia mno kwamba watoto tulipewa walikuwa ni mali ya nani? Maana leo ukiuliza watoto ni mali ya nani, wengi hata tunaogopa kusema ni mali ya nani. Lakini wapendwa, watoto ni mali ya Mungu na atakuja kuwadai kwako wewe mzazi aliyekupa, maana aliruhusu mimba itungwe kwako, sio kwa mtu mwingine. Kwa hiyo Mungu atakuja adai wewe uliyepewa. Lakini wengi tumepewa watoto, tumeenda kuwauza kwa shetani, na shetani wakati fulani anatuonyesha, oneni watoto wenu ninavyowafanya, oneni watoto wenu ninavyowafundisha. Leo sina haja ya kuonyesha hivyo vitu, nimefundisha sana masuala hayo. Ziko video nyingi sana. Watoto oneni ninavyowafanya, oneni tabia zao ninavyozifanya. Lakini wazazi bado tunasema tu tunapeleka huko huko, tupeleke kwa Moleki, tutakuja kuona hasara zake. Anasema na hii sayansi itoe kwa uongo imedhoofisha imani ya Biblia, kama leo wengi wanavyoamini binadamu alitokana na nyani, lakini huo tu uongo tumeshindwa kusema hadharani, huu ni uongo. Na serikali za kidunia lazima hapa zijibu, hivi huu ni ukweli au ni uongo? Lazima zijibu. Kwa hiyo hata kama tutaitwa mbele ya mabaraza, lazima tuusimamie ukweli, mtuambie ukweli kwamba binadamu alitokana na nyani. Wewe mwenyewe unayesimamia, wewe ulitokana na nyani. Sasa kama ikiwa hivyo sio hivyo, kwa nini sasa ulazimishe mtu achukue hiyo? Wapendwa, haya mambo yako wazi. Kwa hiyo ni kuchagua. Anasema nini? Vimezofisha Biblia, ukweli wa Biblia. Anasema udanganyifu na hadithi za uongo vinakubalika kwa furaha, ili waweze kuendelea katika njia yao ya anasa na wasiweze kutahadharishwa, kwa sababu wanafanya bidii ili kumwondoa Mungu katika fahamu zao. Umeona hichi kitu wapendwa? Niangazie betri. Anasema nini? Sikiliza, anasema wanasema kesho itakuwa kama siku hii ya leo na vitu vingi zaidi. Anasema lakini katikati ya kutoamini kwao na anasa za uovu, ile sauti kuu ya malaika mkuu na palampanda ya Mungu itasikika. Katikati ya haya mambo ya kutoamini, sherehe tu zimejaa. Na angalia tu vitendo vyote huko, sherehe tu zimejaa, na sherehe zote hazina utukufu wa Mungu hata kidogo. Malaika wa Mungu hawezi kuhudhuria, hawezi. Sikiliza, anasema wakati kila kitu katika ulimwengu wetu ni shughuli isiyokoma, anasema iliyozama ndani ya tamaa ya binafsi ya kupata makuu, Yesu anakuja kama mwizi. Anasema wakati wale wanaodai kuwa ni watu wa Mungu wanalingana na ulimwengu, wakiishi kama wanavyoishi na wakijiunga pamoja nao katika anasa zisizokubalika, wakati anasa za ulimwengu zinapokuwa anasa za kanisa, wakati kengele za ndoa zinagonga na wote wanatazamia kuwa na miaka mingi ya mafanikio ya kidunia, ndipo kwa ghafla kama umeme umulikavyo kutoka mbinguni utakapokuja ule mwisho wa njozi zao nzuri na matarajio yao. Wakati tunatafuta mambo ya kidunia, sikiliza, utayaona hapa. Sikiliza, Anasema wakati wachungaji, wakulima, wafanyabiashara, wanasheria wakuu na wale wanaodai kuwa watu wema watakapopaza sauti wakisema amani na usalama, ndipo uharibifu utakapowajia kwa ghafla. Sikiliza mpenzi mtazamaji, sikiliza, ndio haya wengi tunayafanya, tutayafanya na tutakutana wakati mlango wa rehema unafungwa, wakati hakuna tena nafasi ya mwenye dhambi kutubu. Leo tumepewa nafasi hata ya kutubu na kumrejea Mungu. Tumuulize Bwana, tusaidie, nina dhambi fulani na nishinda, nisaidie. Mimi ni mvunjaji tu wa Sabato, Bwana nisaidie, leo sili mpaka niweze kuitunza Sabato. Hatufanyi, lakini nafunga na kuomba nipate gari. Wapendwa, sikiliza. Anasema wakati hoja za falsafa zinapokuwa zimefukuzia mbali hofu ya hukumu za Mungu, wakati walimu wa dini wanapoelekeza mbele kwa vipindi virefu vya amani na mafanikio na ulimwengu ukiwa umezamia katika mizunguko yao ya biashara na anasa, wakipanda mashamba na kujenga, wakisherekea na kufurahia, wakikataa maonyo ya Mungu na kuwadhihaki wajumbe wake, ndipo ule uangamivu wa ghafla utakapowajia. Anasema nao hawataokoka. Anasema nini? Watu tukiendelea tuna mizunguko ya maisha yetu, tukihofia maisha yajayo, tukihofia kufa kwa njaa, lakini hatujawahi kufa toka tumeanza kuishi. Mungu ametulinda, ametutoa hata mahali, anasema angalieni ndege wa angani, lakini tumegoma kufanya kazi yake, kana kwamba Mungu hatatusaidia. Hofu ya wakati ujao. Sikiliza, anasema, naomba uje uniangalizie hapa. Anasema hapo itakapokuja siku ya Mungu itawajia waovu pasipo kutarajia. Anasema wakati hali ya maisha inaendelea katika mzunguko wake ule ule usiobadilika, wakati watu wanapozamia katika magendo ya madawa ya kulevya, katika kutengeneza fedha, wakati viongozi wa dini wanakuza na kutukuza maendeleo ya ulimwengu na maarifa yake. Sikiliza hii sentensi. Unajua kwenye Pambano Kuu imewekwa vizuri. Kwa matukio ya siku za mwisho hapo ameandika, wakati viongozi wa dini wanakuza na kutukuza maendeleo ya maarifa yake. Sikiliza Pambano Kuu anasemaje. Hiyo hiyo aya, tafsiri yake ni hiyo hiyo, ila Kiswahili hiki nimekipenda zaidi huku. Ukurasa wa 38. Sikiliza, ni sura ya kwanza. Anasema nini? Sura ya kwanza tu ya Pambano Kuu. Anasema hivi: sasa ulimwengu uko tayari kutambua na kuzingatia ujumbe wa wakati huu kuliko Wayahudi walivyopokea onyo la Mwokozi kuhusiana na Yerusalemu. Anasema njoo wakati sasa, inawezekana siku ya Mungu itakuja pasipo kufahamika kwa wasiomcha Mungu. Sikiliza sasa, anasema wakati maisha yanaendelea katika mzunguko wake wa kawaida, wakati watu wanazama kabisa katika anasa, katika shughuli, katika biashara, katika kuchuma fedha, wakati viongozi wa dini wanaposifu na kutukuza maendeleo na elimu ya ulimwengu. Umeona hicho kitu? Leo viongozi wa kanisa hawatukuzi elimu ya ulimwengu, anakuambia Mithali 4:13 anasema mkamate sana elimu, elimu za kidunia ndio wanazizungumzia. Viongozi ambao wamepewa dhamana katika ukweli wa mwisho, viongozi ambao Mungu amewaita, amewatenga katika machimbo ya mafungamano na ulimwengu. Waadventista wa Sabato ni watu ambao wameitwa kuja kutangaza fadhili za Mungu, lakini leo wanatangaza fadhili za dunia, elimu za kidunia, wanatukuza mambo ya duniani kuliko kutukuza yale Mungu aliyowapa. Anasema wakati viongozi wa dini wanaposifu na kutukuza maendeleo na elimu ya ulimwengu na watu kutulizwa katika amani na usalama bandia, ndipo kama mwizi anavyoiba usiku wa manane katika nyumba isiyolindwa, ndivyo pia maangamizo yatawajia ghafla wazembe na wasiomcha Mungu, nao hawataokoka. Umeona hicho kitu wapendwa? Wengi tutakutwa wapendwa, katika wakati huu tukiwa katika mambo hayo. Sikiliza, ninapoenda kumalizia, tunapoenda kufunga kabisa, anasema nini? Haya mambo Mungu atakuwa ameandaa watu wake. Anasema nini katika ukurasa wa 182 kitabu hiki cha Matukio ya Siku za Mwisho? Anasema wachungaji wa Mungu. Sasa hapa sio wachungaji wao wa dunia. Mungu, kumbuka kwenye Yeremia 23 Yeremia 23 anasema nini? Ole wao wachungaji wanaoharibu kondoo wa malisho yangu. Fungu la 4 anasema Mungu ataleta wachungaji ambao watalinda kundi. Na wachungaji, hatuna muda, ningekuonyesha wachungaji sasa hivi watakaoletwa sio waliosomea duniani huko, eti wanamjua Mungu kwa sababu wamesomea duniani. Hata kama yupo aliyepita kule, lakini hatamsimamia Mungu kwa sababu alipita kule, ila kwa sababu amefundishwa na Mungu. Kwa hiyo wachungaji wa dakika za mwisho ni watu wa Mungu ambao watakuwa wamefunzwa katika shule ya Kristo, watakuwa wamefunzwa katika unyenyekevu. Hao ndio watasimama na kweli, ambao leo ukiwatazamisha na ulimwengu wanaonekana ni wajinga. Matendo 4:13, akina Petro walionekana ni wajinga, wasiomjua Mungu, maskini. Hao ndio watakaosimama na Mungu dakika za mwisho. Anasema wachungaji wa Mungu watakuwa wamefanya kazi yao ya mwisho, watakuwa wametoa maombi yao ya mwisho, watakuwa wametoa chozi la mwisho la uchungu kwa ajili ya kanisa lililoasi. Kuna watu wa Mungu watapiga kelele juu ya SDA inayoasi leo, juu ya Wasabato tunaoasi leo, watakuwa wametangaza ukweli. Sikiliza, anasema kwa ajili ya watu waovu onyo lao la dhati la mwisho litakuwa limetolewa. Naam, ndipo itakuwa kwa haraka jinsi gani nyumba na ardhi, fedha ambazo zililimbikizwa kwa ubahili na kupendwa na kukumbatiwa mno, zitatolewa kama njia ya kuwapatia faraja wale waliodai kukiri ukweli, lakini hawakuishi sawasawa na ukweli huo, ili waweze kuelezewa njia ya wokovu au kusikia neno lenye tumaini au ombi au nasaha kutoka kwa wachungaji wao. Yaani watu watakuwa wamelimbikiza hela, muda ukiwa umeisha ndio watazitoa, lakini hazitakuwa na maana. Sikiliza, anasema la hasha, lazima wapatwe na njaa na kiu bila kushibishwa. Kiu yao haitazimwa kamwe, wala watapata faraja. Kesi zao zimeamuliwa na hazibadiliki milele. Ni wakati wa kuogofya na kutisha. Sikiliza, hela haitakuwa na thamani tena. Ndio maana leo tunaambia wapendwa, sapotini kazi ya Mungu, kazi izidi kwenda. Watu wa Mungu waendelee kuhubiri ujumbe. Wengi wanalimbikiza hela, wengi wanapeleka kusikopelekwa ujumbe, lakini wasitumie fahamu zao. Wanaambiwa tuleteni, kwa sababu msiulize kinachofanyika. Wamefungwa katika kutokuelewa, na shetani anazidi kwa wakati fulani anatoa, oneni ninavyozifanyia kazi, oneni zinakwenda kutenda kazi, lakini watu wameendelea kuzipeleka kule. Wapendwa, hazitakuwa na msaada tena wakati wa mwisho. Kitabu cha Amosi 8:11 na 12, watatangatanga kutoka bahari hata bahari, wakilitafuta neno la Mungu wasilione. Mpenzi mtazamaji, fanya maamuzi yako muda ungalipo, usimwangalie mtu. Mbarikiwe mnaoendelea kusapoti kazi hii, Mungu awabariki. Kazi itamalizwa na watu wachache, haitamalizwa na wengi kama watu wanavyofikiri. Wanafunzi 12 tu walitosha kuumilikia ulimwengu mzima ukamjua Yesu Kristo aliyesulubiwa. Nataka nikwambie ni wachache dakika za mwisho wataenda kufunga historia ya ulimwengu huu, wakiwezeshwa na Bwana, wakimtegemea Bwana katika maisha yao. Umejiandaaje mpendwa? Muda umeisha. Matukio yote yanaonesha muda umeisha. Unabii unatimia mbele ya macho yetu. Fanya uamuzi kabla hujachelewa. Basi Mungu akubariki na tuombe. Basi tupige magoti tuweze kupata ombi. Basi tuombe. Baba yetu mwema, rafiki yetu mpendwa, asante kwa nafasi hii ya thamani katika maisha yetu ambayo umeweza kutujalia watoto wako. Asante kwa sababu tumejifunza neno lako la thamani. Tusamee Bwana pale ambapo tumenena kinyume na mapenzi yako, pale ambapo Bwana hatujatii maelekezo yako, tunaomba utusamee. Tusaidie watoto wako, tumezama katika ulimwengu huu, na hivyo muda wa kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu unafika, unatukuta hatujajiandaa. Mlango wa rehema unafungwa, unatukuta hatujajiandaa. Bwana tusaidie watoto wako, kila aliyeisikia sauti yako Bwana akafanye tafakari katika maisha yake, maisha yangu, tutafakari tumemfanyia nini Bwana, ijapokuwa umetupatia fedha, umetupatia uhai. Uhai ni kitu kikubwa sana, lakini umetupatia nguvu, umetupatia sauti, lakini wengi tumetumia sauti zetu katika mambo yasiyofaa, tumetumia macho yetu katika mambo yasiyofaa, tumetumia kila kiungo chetu kwa mambo yasiyofaa. Bwana tusaidie, tumetazama visivyofaa. Wakati fulani umetupatia nafasi ya kujua mambo mengi, lakini tumechagua Kupenda ulimwengu. Bwana, tunaomba tuhurumie watoto wako waliosikia sauti hii Bwana, na sisi wenyewe, hata mimi mwenyewe Bwana niliyesoma maneno yako, nisaidie Bwana, nahitaji msaada wako, tusaidie kabla hatujachelewa. Sante kwa kipindi hiki Bwana, endelea kutusaidia hata tunapoendelea katika vipindi vingine, kuwa pamoja nasi. Neema na baraka zako zikawe pamoja nasi milele hata milele. Ndivyo tunavyoomba tukiamini utakuwa pamoja nasi, kwani tumeomba kupitia jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tumeomba na kuamini, amen.